Bwana asifiwe. Mimi naitwa Joseph Lekureia, naishi pande hii ya Larsoro mahali naitwa Ntira. Mimi ni Morani, anaenda kuhubiri Injili, naenda kuhubiri neno ya Mungu. Akati hajafika hapo, mimi ni Morani kabisa, ile ya huko tu naenda kuchunga ng'ombe, naenda kufanya tu ile mafitifitu tu ya waizi. Sasa akati nakuja kuokoka, warani nakuja kutafuta mimi wanachapa. Wanachapa kabisa na kuambia kwa nini naenda kanisa. Uko na shida gani kuenda kanisa? Sasa nakuambia naenda tu ndo hii neno ya Mungu ndo iko hai. Na iko na kila kitu. Iko na hiyo kila kitu naenda kutafuta huko kuiba. Naenda sasa mimi naanza kuhubiri, watu nawachapa mimi, hata wakati ingine natafuta na bunduki. Sasa mimi natoroka kabisa naenda mpaka Narok. Naenda kukaa huko mwezi kama 4. Sasa narudi sasa. Kifika hapo, mimi naenda tu kwa msituni naenda kuhubiri, kuhubiri neno ya Mungu. Saa hii iko na kanisa chini ya miti. Sasa watu umejaa hiyo kanisa, nakuja tu kusikiza tu neno wa Mungu. Hata hiyo warani imechapa mimi, hiyo warani saa hii iko na kwa hiyo kanisa saa hii. Iko na hiyo kanisa, kwa warani kama 10. Sasa meanza kama hiyo 10 saa hii imechapa mimi iko kanisa saa hii. Kwa hivyo nataka kuambia watu wetu tu yote tu na kuona mimi. Nataka tu kutafuta hii seriani kwa hii warani tumeokoka kama sisi. Kutafuta hiyo seriani kwa hii warani meokoka kama sisi. Sisi naenda kutafuta warani na kuambia hiyo neno ya Mungu vile tu iko. Ndo najua neno ya Mungu hakuna kuenda kusalamisi nini mtu.
Lazimisha.
Kusalamisha mtu mpaka tunakuambia polepole anasikiza. Kitu nataka kuambia warani, nataka kuambia wacheni waizi. Hata mimi wakati ingine naenda kuiba sana. Wakati imeokoka, meacha hiyo kitu. Hakuna faida, hakuna faida imepata. Saa hii, mahali mimi niko saa hii kwa kanisa, saa hii imepata faida. Mejua vile na kuambia watu wacheni kitu, na najua vile naenda kuambia watu vile napata seriani. Sasa nataka kuambia warani, wacheni story ya waizi. Waizi dawa yake ni kukufa tu. Hakuna story ingine. Mimi wakati hajaokoka, iko na rafiki yangu warani wengi sana. Lakini wakati mimi naokoka hiyo warani moja moja saa hii naona wengine imekufa. Na hajasikia hiyo vile mimi nimepata hiyo ni habari ya Mungu. Kwa hivyo wakati hiyo warani nachapa mimi, ndio hiyo wakati mimi nachapa, naenda kulala hospitali wiki mbili. Nalala hospitali wiki mbili. Nalala hospitali wiki mbili. Sasa hakuna hata mtu mmoja mmesaidia, watu tu ya community peke yake. Lipia hospitali hiyo wiki mbili, hata mkono hapa imevunjika. Lakini Mungu tu amefanya hiyo ni mkono yangu saa hii iko sawa. Hiyo malama yote meisha, lakini ni Mungu tu. Nataka kuambia watu, kujeni tu, tusikize tu hiyo story ya Seriani. Kusikia tu hiyo story ya Seriani, Mungu atapeleka sisi mbele. Hii ni mwaka 2024 mwezi ya 6.
Oh, ni last year. No, walikuwa wamekwambia usiende kanisani ukwame kwa maneno
Na kwa warani nakwambia mimi kaa tu hapo, hakuna murani naenda kwa kuenda chapachapa mkono hivi kwa wamama. Warani na kasia tu wengine ndo warani hawezi enda kanisa, kimila yetu tunakaa hivyo. Lakini vile sisi meokoka, naenda kusikia neno ya Mungu, hakuna mtu, kila mtu naenda kanisa. Kila mtu nafaa kuokoka. Najua sisi meokoka saa hii. Vile tumeleta hiyo warani, hiyo roho ya Mungu tumeleta, si sisi. Kwa hivyo nataka tu kuambia warani, kujeni tu tuingie tu neno ya Mungu, kila kitu ikuwa sawa. Hiyo kitu nataka kuenda kuiba huko, napata hiyo kwa kanisa, lakini hajaiba mtu. Hajaiba mtu. Nataka kuambia tu watu ya serikali tu, kujeni tusaidie warani. Tusaidie tu warani kwa hiyo njia. Kipata hiyo njia kusaidia warani, hiyo njia tu ya kipata warani meokoka, hiyo njia tunakomesha hiyo story yote ya waizi. Mimi iko na mwaka 25, 25. Kuna mwaka 25. Sasa iko mwaka moja tu wakati tumeanza kuokoka. Sasa nataka kuambia warani hivi, si warani peke yake, kila mtu kuona tu warani meokoka sasa, patia tu hiyo kitu, ndo si wewe imepatia hiyo kitu, Mungu amekupatia hiyo kitu. Kwa hivyo nataka kuambia warani, mtu kuokoka, wacha aende kusaidia watu, tusichape tena watu. Hiyo kitu ni mbaya kabisa. Na nataka kusema hivi, iko neno moja ya Mungu nasema, mtu kitaka kufanya kitu nataka, usilalamishi, wacha aende kufanya. Kwa hivyo warani meokoka, murani moja tu hata mbili meokoka ndani yenu, wacheni aende kuokoka, wacheni aende kusaidia watu. Mtu kuokoka naenda kusaidia watu. Sisi iko saa hii chini ya miti, kanisa yetu naitwa Siogopi. Siogopi kitu yoyote. Sisi kanisa yetu naitwa Siogopi na iko pande ile ya Larsoro Ndilal, mahali naitwa Ndilal. Sasa sisi iko hapo saa hii chini ya miti. Naomba tu Mungu hapo kila Jumapili ama katikati hata ya wiki, na wakati napata warani kwa 10, napeleka tu hapo chini ya miti, naenda kuomba hapo. Kwa hivyo nataka tu kukuambia mtu yoyote tu naona sisi hapa. Nataka kukuambia tu tusaidie tu sisi. Tusaidie tu sisi hata tujenge hiyo makanisa hapo. Jenge hiyo makanisa tu hiyo hapo mahali sisi huko chini ya miti. Ndio napata tu na Mungu tu naleta tu warani tena wengi kukuja tu kufunza tu kufunza tu story ya Mungu tu hapo.
Na mko wangapi kwa hiyo kanisa yako kwa sasa?
Saa hii washirika imefika saa hii 50 watu wakubwa, lakini watoto saa hii hata 60. Watu naingia tu hapo mpaka watu naingia miti ingine huko, ndo hiyo miti moja tu haitoshi. Nataka tu kabisa mtu tu nataka tu kusaidia tu sisi hapo, kuja tu kujengea sisi kanisa hapo.
Kwa majina naitwa Vini Lamako kutoka Ndonyo Wasin, Waso, Samburu County Waso. Sasa langu mimi kwa warani, unajua saa hizi tunang'ang'ana kuambia warani waache mambo na wizi na pia waache mambo na kuchapa watu. Watu wengi wanajaribu kung'ang'ana kutaka kuokoka ndo waache mambo na kwenda kuiba, alafu pia nao wanakuja kuchapa hawa. Na ni hawa watu tu matimu yenye wanaenda kuiba. Ukiona kama jamaa yako mmoja tuseme hata ameenda kutafuta njia ingine ya kwenda kuokoka, unaanza kumrudisha, mnaanza kukaa kikundi, mnapanga mpango, mnaenda kuchapa huyo mtu. Na mnamuumiza, mnamwacha hapo. Hakuna mwenye anampeleka hospitali, hakuna mwenye anamshughulikia. Kwa hivyo nataka kuomba warani wawachane na hiyo story, wawache kuchapa mtu. Mtu akiokoka si anaenda kusaidiana na Mungu ndo anafanya mtu aachane na hiyo story, aokoke na akuje kanisa asaidiane na watu wengine.
Tafadhali sana nataka kuomba hawa waache kuchapa hawa watu na waache tena mambo ingine mbaya. Wakuongea ongea pale wanasema hii Murani ameenda kuongea sasa na wanawake siku hizi juu Murani akienda kanisa, Warani wanasema hatutaki Murani aende kanisa aende apige mkono huko makofi na wamama. Lakini hiyo inastahili juu ukienda huko hapo ndo unaenda kuwa mtu wa maana na hapo ndo unaenda kuwa mtu wa faida. Lakini huko mahali wao wanataka tutajaribu kurudisha hawa, lakini waache kuchapa wenye washarudi. Na venye sisi tumekaa saa hizi na venye hata Lekure amekaa saa hizi, Lekure saa hizi ni mtu mzuri, ni pastor, na yeye alitoka huku, Mungu ndo alimtoa, si mtu ndo alimtoa, akakuja kuwa pastor. Sasa anatuombea, lakini tunapenda mahali tuko saa hizi na hatuko na mpango yoyote ya kurudi huko kwenda kuiba tena. Tunang'ang'ana kutoa wenye wako huko wakuje kwa kwetu mahali sisi tuko, ndio tuache na hiyo story ya wizi.
So na hii dalili ya huyo Murani wa Warani, sub county admin amesema, umeona hizo picha za Morani bwana Omuding, tulisema jana hata tukiwa tuliambia Langat, huyo Murani badala ya Githeri man kupatiwa medal na president, hii ndio watu wanafaa kupewa medal kwa sababu amepoteza, si amepigwa sana. Kama mtu akula githeri anaweza pewa, si huyu pia apatiwe, amechapwa. So motivation tutafanya na kuwafikia wale warani, na through that analysis tumeona corridors nyingi, na ndio sababu hata mazungumzo hapa ya jamii wanasema kama tunaweza jumuika pamoja tumani, kwa sababu huyu mzee amesema Lantana, mzee hata sio hapo Lantana ina iko corridor mpaka Samburu North. Mambo ya amani sio kitu stand alone, kitu integrated kwa planning. Sasa nyinyi mkiwa waheshimiwa ya Isiolo, angalia kila sekta iko na mambo ya amani ndani, kwa sababu ng'ombe, mtu ya livestock hawezi ongea mambo ya ng'ombe inaenda kwa malisho na inachukuliwa bila mambo ya amani. Mtu wa education hawezi ongea mambo ya masomo kama hakuna maeneo kule. But how do our plans integrate mambo ya peace? We must start from planning, and that's why hiyo ndo sababu mambo ya midterm planning inazungumzia mambo ya kuintegrate peace. Peace sio ya mtu ati fulani alete amani. Tunaelewana? Amani ni ya kila mtu. Kila mtu anajukumika kufanya nini? So the other day, waheshimiwa, when we called the majority and minority leaders, tulikuwa tuna interrogate mambo ya budgets. Budgets yetu haina budgets ina ya kusema kufanya hii wasee ya amani waende wakae chini wakutane na wananchi. Haina. Hii moto, sababu gani hii vitu inaisha kwa workshop? Ni kwa sababu we don't keep the momentum. Inafaa iwe actions inaendelea na tunakuwa na monitoring, na hiyo ni budgets. Warani jana walisema wanafaa kusaidiwa kufuatilia na kufunga hiyo mianya. Ni sisi wenyewe ndio tutanafaa. So we need to integrate mambo ya peace kwa budgets na plans yetu pamoja.
Walifanyiwa hivyo ni wengi, na tuko na wengi ambayo wamedecide over 20 to 30 Morans wamesema sisi tutaingia mambo ya kanisa, na wanafaa vile unaona hapa, na wako hata mpaka wana preach huko chini ya miti kuwahubiria wengine. Na sasa hiyo ni signs moja ambayo tunaelekea mambo ya peace. Kwa hivyo tunataka tu encourage. Hata Lekure ya jana lilikuwa ameniambia kwa sababu ako na mahali kidogo anahubiria huko, anataka tujengee yeye show. Kwa hivyo mwenye ako na uwezo tunaweza saidia hawa tujengee hiyo kanisa yao, hata kujenga show peke yake huko, sawa sawa.
Na pia tukitafuta amani kuna sacrifices. Najua kuna warani hapa, Bwana County Commissioner, wametafuta amani and their lives have been threatened. I want, with your permission, to call one of the young men who was a role model from Samburu County, nafikiri from this world, eh? Bwana Lekuleria ambaye sasa ni pastor and yeye ndio advocate ya peace. Lekuleria ako wapi? Tafadhali simama mahali huko, kuja. Huyu kijana ako na marks on his back. Amechapwa, amekuwa hospitalized. He has permanent marks on his back because of looking for peace. Yesterday we were shocked. Na alituongelesha hapa. Eh? Hebu toa picha pata county commissioner. This boy suffered, young man suffered kwa sababu ya peace from his community. Ako na mgongo yote, he almost died. But alisema hapana, I must go on with peace process. Jana juzi alituhubiri hapa. He became a pastor and he said, now I commit myself to God. Kwa hivyo inatakikana kila mmoja wetu hapa, asante sana ndugu yangu, akuwe kama huyo kijana. Uwe Borana youth, uwe Turkana youth, uwe Samburu youth, fight for peace because peace is a necessity, is a requirement kwa kila mtu. We must stop deaths, we must stop sufferings, we must work hard to catch up with the rest of Kenya. Lakini tuishi pamoja kama ndugu na dada ili tuweze kufikia wengine. Pastoralism, kuweka mifugo ni maisha yetu, is an economy. Let us improve on that economy. Let us live together and support each other.